Tayari imeshakuwa mwezi wa sita wa mwaka 2026. Sasa mwaka tumesha ugawa nusu, na kama tumesha ugawa nusu, mambo mengine mengi yanaendelea kwa mastaa wako. Sasa kwa mwaka huu hapa wa 2026, tegemea kuona harusi hizi hapa za kapo bora tano ambazo nakuletea hapa. Karibu sana, it's your girl Foevah Dee. Subscribe, like na kucomment. Na kapo ya kwanza kabisa ambayo tunaanza nayo hapa, hii ni kapo yenye mapenzi mengi sana, lakini pia ni kapo ambayo hivi karibuni imebarikiwa zawadi ya mtoto wa kiume. Sasa kama bado unajiuliza na hujaelewa hii ni kapo ya nani, hii ni kapo ya Wema na Whozu. Hatimaye wameweza kupata zawadi ya mtoto wa kiume. Sasa kama umefuatilia interview za Wema Sepetu, anasema hapo kati kabla ya Baby Oli kuzaliwa walikuwa na hitilafu mbalimbali, lakini baada ya kujigundua kwamba yeye ni mjamzito wakaweza kuweka tofauti zao pembeni kati yake yeye na baba mtoto wake Whozu. Kwa hiyo hivyo ikapelekea kipindi chake chote cha ujauzito wamekuwa karibu sana, wamekuwa pamoja, wamekuwa wakishiriki maombi mbalimbali ili wapate mtoto wao kwa usalama. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa kifuatacho, inasemekana kwamba wanategemea kutengeneza jambo kubwa sana la harusi kwa mwaka huu hapa wa 2026 kabla haujafika tamati. Another one, hii ni kapo pia ya muda mrefu sana ambayo watu wengi sana wamekuwa wakisubiri. Yes, walishafunga ndoa na ilikuwa ni ndoa ya wawili ama ya wale ndugu wa karibu, lakini this time inasemekana wanaandaa jambo lao kubwa ambalo linafika. Sasa hii ni kapo ya Diamond Platnumz na bebi wake ama mke wake Zuchu Zuhura. Hivyo basi tegemeeni jambo hili hapa kutimia muda wowote kuanzia miezi ya hapo inayokuja, kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa sita, lakini tuna miezi 6 mbele ya hawa wawili kuandaa tukio lao kubwa ambalo inasemekana wanaliandaa na linakuja hivi karibuni. Kabla ya kumaliza mwaka wa 2026, pengine tayari tutaliona hilo tukio la harusi kubwa ambayo ikimhusisha mwanadada ama bibie Zuchu Zuhura na mume wake kipenzi Diamond Platnumz. Sasa hili ni jambo zuri kutokea kwa wawili hawa hapa, kwa sababu tumekuwa tukiwaona wakiwa pamoja kwa muda mrefu sana na tumeona picha tu za ndoa, lakini waliahidi watafanya sherehe kubwa. Nafikiri sasa hivi wameamua kwamba mwaka huu hapa wa 2026 Diamond atamwandalia sherehe kubwa sana ya kumuoa bibie Zuchu. Basi hicho ni kitu ambacho mashabiki na wapenda maisha mazuri ya wawili hawa hapa wakiwa wanakisubiri kwa hamu sana. Kapo nyingine ambayo tunatarajia kuona harusi yao kubwa sana ikifanyika kwa mwaka huu hapa wa 2026, basi hii ni kapo ya Kajala Frida ama Kajala Masanja na bebi wake Harmonize. Sasa wawili hawa hapa ilikuwa wafunge ndoa tangia tarehe 3 ya mwezi huu hapa wa 2026, lakini kutokana na kwamba nyumba yao ambayo wanaitengeneza haikuwa imekamilika kwa wakati, basi wakasema tutafanya jambo letu kubwa la harusi pale ambapo jumba lao kubwa ambalo wanalijenga yeye na Harmonize, actually ni jumba la Harmonize, basi likikamilika ndipo ambapo ataweza kumuingiza hapo malkia wake Kajala Frida ama Kajala Masanja. Kwa hivyo basi wawili hawa hapa kama unavyojua wanapendana sana, hivyo tutegemee lolote kwa dakika yoyote kutokea sasa hivi. Kapo ya nne ambayo hii ni kapo ambayo iko imara sana kwa hizi kapo za Gen Z ambazo tunazifahamu, basi hii ni moja ya kapo ambazo ziko very strong kwenye mapenzi. Basi mapenzi yao yanaonekana daily wazi wazi, na hawa wawili walisema kwamba mwaka huu hapa pengine hautoisha, basi watakuwa wameshatoleana mahari, kiredio na V dollars. Hii ndio kapo yenyewe, na sio tu kutoleana mahari, basi kufanya na harusi kubwa kwa ajili yao hawa wawili. Na hatimaye basi Kwa mwaka huu hapa au mwakani, ili V Dollars aweze kumzalia mpenzi wake Kiredio. Hayo ndiyo masharti ambayo Kiredio amepewa na V Dollars. Basi sasa hivi tunasubiri tu miezi hii hapa miwili mitatu, Kiredio aweze kutimiza masharti ambayo amepewa na mpenzi wake huyu hapa V Dollars, na sisi tunasubiri huo ubwabwa wa harusi. Haya, tena tunaendelea na kapo nyingine ya tano, na hii bwana ni kapo ambayo sasa hivi imekuwa gumzo sana mitandaoni. Hii ni kapo expensive pia ukizingatia kwenye kapo ambazo ziko Tanzania. Basi hii ni kapo ya Masha Love na Mose Iyobo, na mwaka huu hapa wa 2026 tutegemee harusi kubwa kutoka kwao, kwa sababu kama unajua interview ya Masha uliisikiliza, alisema kabisa kwamba kila siku Mose Iyobo anampromise kwamba kesho ndo itakuwa hiyo siku yetu. Basi unajua mtu akishaanza kukwambia hivyo, basi utegemee lolote kwa muda wowote. Kwa hivyo basi Masha Love amerelax kwenye mapenzi, na yeye anajua kwamba muda wowote kutokea sasa hivi Mose Iyobo atafanya kweli na wataweza kuweka shengesha kubwa sana. Kama unavyojua Masha Love hana jambo dogo, basi tutegemee harusi kubwa sana na ya kifahari kutoka kwa wawili hawa hapa ambao ni Mose Iyobo na Masha Love. Na kwenye birthday ya Masha Love juzi kati, Mose Iyobo aliandika happy birthday mke wangu mtarajiwa, Mungu akuongoze kwenye kazi zako na kupenda sana na unajua na kupisha ukae kwenye trend kwa muda, alafu nitarudi kwenye kiti changu. At Masha Love akaweka pesa, akaweka gari, akaweka nyumba. Kwa hivyo basi mtu akishaandika maneno kama haya, unajua kabisa kwamba hapa bwana penzi limekolea sana, na wawili hawa hapa muda wowote ule anakwenda kukamilisha hilo neno la mke wake, kwa sababu Mose Iyobo na Masha Love hawajawahi kufunga ndoa hata ya mkeka. Hapana, hawa ni wanaishi tu, lakini tutarajie lolote kutoka kwao hawa hapa wawili, kwa sababu wanapendana sana. Sasa basi, natumaini umeziona hizo kapo tano na nakuletea bonus kapo, lakini pia cha msingi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yako hii hapa, harusi ya nani ya kifahari ambayo wewe unaisubiria kutoka kwenye kapo hizi hapa, au hata kama haipo kwenye kapo hizi basi unaisubiria na kuingoja kwa hamu. Na ile bonus kapo ambayo nakupa ni hii hapa, kapo ya Marioo na mchumba wake ama baby mama wake ambaye ni Paula. Basi hii pia ni moja kati ya kapo ambayo pengine kwa mwaka huu hapa inaweza ikafanya chochote kitu cha kuhusiana na mambo ya ndoa ama harusi ndogo ama chochote kile.